Kuna stori zinaendelea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa juu ya nyota wa klabu ya Simba kijana Ladack Chasambi.
Yeah.
Kijana mdogo kabisa, umri wa miaka 21 kama sikosei.
20 hai.
20 sio? Ukitazama namna ambavyo baada ya kujifunga katika mchezo ule wa jana, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1 na kuigharimu timu yake ya Simba by the way kuporomoka kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya pili katika msimamo, kwa sababu sare iliwafanya waondoke na alama moja. Kwa namna moja ama nyingine, kwa timu ya Simba ambayo kwa msimu huu inausaka ubingwa kwa hali na mali, baada ya kuukosa kwa misimu mitatu, unapata taswira ya namna mashabiki wanavyojisikia, yani walivyojisikia mashabiki wa timu za Simba na Yanga. Leo tumegusia issue ya mashabiki wa Singida Black Stars ambao sina uhakika kama ni asili, lakini unapata picha kwa shinikizo lililopo nje, na sio kwa mashabiki wa Simba.
Yeah.
Sasa hivi shinikizo linatoka kwa watani, yani Young Africans leo imekuwa kama ni ajenda yao kuu, yani ukitazama leo Yanga ajenda kuhusiana na
Yeah, yani kabisa. Yani Yanga wameitengeneza hii issue wameifanya kana kwamba ionekane kama ni mtu ambaye alifanya makusudi hivi. Yani imejengwa katika taswira ya kwamba kama vile wao wana
Sio kwamba Yanga wanafurahia kwa sababu
sasa nakwambia yani ni kama wana wewe unaona kuna baadhi ya post unaona sijui tunamchangia, sijui tunafanyaje, si umeona hizo posti za hivyo? Maana yake ni kama wao kuendelea tu kuanikiza furaha yao kwa kile ambacho kimetokea. Japokuwa kwa mchezaji imetokea kwa bahati mbaya.
Kuna ubaya? Kuna ubaya kwa watani wa jadi kutaniana kwenye mazingira kama haya?
Mimi sina shaka na utani ambao unawekwa kwa level yoyote, utani kwa level, kwa upande wa mashabiki huwa sina shida nao, lakini kwa upande wa viongozi nadhani wanapaswa kutania kwa mipaka. Ya, mimi kwa mashabiki watanie, lakini kwa kiongozi wa timu unavyo kwenye utani, kwenye situation kama hii, nadhani inapaswa pia kutania kwa mipaka, kwa sababu ukitazama yule ni aliyekumbwa na tukio ni mchezaji, na mchezaji sio msemaji, manake yeye hana nafasi ya kukujibu wewe pale ambapo utakuwa umezungumza chochote.
Sio issue.
Yeye kazi yake ni kucheza. Kwa hiyo wewe kama kiongozi wa timu unapaswa kutania huku pia ukiwa unaweka mazingira ya mipaka. Nitakupa mfano rahisi sana. Kwa mfano ukitengeneza dhihaka zilizopitiliza kwa mchezaji, wewe ukiwa ni sehemu ya viongozi wa timu B, pengine mchezaji anatoka timu A, amepata changamoto, au tukiwa wazi tu kwamba Ladack Juma Chasambi wa Simba amepitia situation ambayo ni changamoto, ambayo ni ya kimpira.
Ambao ni ya kimpira,
Wewe kiongozi ambaye unatoka timu B, unavyotania to the maximum, yani mpaka unauvuka ule mpaka, mpaka wanasema sijui tumchangie, sijui tutembeze, sijui kapu kwa ajili yake, yani vitu vya namna hiyo.
Kuna namna inaweza kuanza kufikirisha kwamba viongozi wanahusika kwenye kupanga matokeo. Yaani inaweza kufanya watu wakasema, inawezekana sasa viongozi wa klabu zetu tunaanza kufikiria viongozi wa klabu zetu hizi kuna namna wana kwa sababu
Sasa nitakwambia sometimes sasa kauli inaweza ikajenga picha mbaya ambayo pengine wala haipo. Ndio kama hivyo wanavyosema. Yani hizo fikra zinaweza kuja kwa sababu ya aina ya hayo maneno ambayo yanatumika.
Hiyo mosi. Lakini la pili ni hatari kiasi gani kwa mchezaji juu ya waajiri wake, kwa sababu unaona kama isije ikatokea kwa viongozi wa klabu yake anayochezea mchezaji wakaanza kutia mashaka na huyu mchezaji kiasi kwamba huyu mchezaji ni hazina ya taifa. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekutana na kadhia kama hii pale ambapo wamekosea pasipokuwa na ushahidi kwamba kujua kwamba aidha inawezekana ilikuwa ni kwa makusudi ama ni kimpira, lakini tumeshuhudia wakiadhibiwa, wanakosa nafasi ya kucheza, wanapotezwa. Kapotezwa mchezaji kwenye club, tafsiri yake ni kwamba hata taifa linapoteza hazina.
Maanake unapoteza imani ya mchezaji hata kwa viongozi wake.
Of course.
Na ndio maana mimi nakwambia utani huo wa hivyo inatakiwa tufike katika level ya kwamba Mashabiki watanie wanapojisikia.
Mashabiki pia wanaacha kumwamini.
Lakini ukiwa kama kiongozi lazima kuna level unatakiwa uweke mpaka. Kwa mfano rahisi, mchezaji huyu ni mchezaji ambaye kuna siku anaweza akawa ni mchezaji wa national team. Na yeye hivi ambavyo vinapostiwa mitandaoni sio havioni, anaviona, anavishuhudia vinavyokwenda.
Sahihi.
Sasa kiongozi wa timu ya upande wa pili umetengeneza mazingira ya ni kama kwa sababu kuna utani ambao unakuwa kama unamshtaki mchezaji kwa mashabiki wa timu yake. Umemtania, imefika level ya kwamba unazidi kuwatia hasira mashabiki wa timu yake. Alafu kuna siku wewe ndo unakuwa umetoka front, labda upo sehemu ya kamati labda zile za hamasa za national team. Ladack Juma Chasambi ameitwa national team. Wewe unatoka hadharani unawaambia mashabiki waende kiwanjani wakamsupport Ladack Chasambi. Au kuna siku unatakiwa uzungumze naye yeye kumhamasisha. Wewe unadhani yeye anakutazamaje wewe? Wakati kuna wakati ulitengeneza mazingira ya kumtania katika level ya kuwa kama wewe unataka apotee kwenye career yake. Kwa hiyo ni lazima ukishakuwa kiongozi, lazima ujue kauli ya kiongozi. Kwa mfano kauli ya msemaji ni kauli ya klabu.
Maana anazungumza.
Lakini wanaishi ya utani, kwa hiyo utani hauna mipaka.
Hakitakiwi. Mimi hilo kama kuna jambo ambalo mimi nitaendelea kulipinga daima, iko kichaka cha utani kukitumia vibaya.
Utani wa jadi hauna mipaka. Kwamba utani Je, utani hauna mipaka.
Kichaka cha utani kinatumika vibaya. Mipaka ipo.
Umepeana majina.
Mipaka ipo na ndio mipaka ipo na ndio maana kuna adhabu watu. Kwani kwa mfano unakumbuka kuna wakati hawa wasemaji kila mmoja aliwahi kupelekewa deni, unakumbuka?
Issue ishakufa ile.
Sasa kama hauna mipaka utani, madeni yale ulikuwa unapeana ya nini?
Okay.
Ni ishara ya kwamba kuna sehemu hutakiwi kuvuka. Tania, lakini kuna sehemu lazima uweke nukta tu.
Okay. Hebu tusikie kwa namna moja ama nyingine, naamini kinachoendelea hivi sasa kwa Ladack Chasambi, iwapo hatopata mwanasaikolojia sahihi, kuna namna inaweza kumtikisa. Hebu tufahamu nafasi ya saikolojia katika hili ipoje. Jacob Kapaya amefanya mazungumzo na mshauri wa afya jamii na saikolojia anaitwa Jia Hassan, ambaye yeye anaweka wazi kuwa matukio kama tukio kama lililojitokeza kwa mchezaji wa Simba Ladack Chasambi wakati mwingine huwa inasababishwa na hali ya kujiamini ambayo mara kadhaa imekuwa ikiwatokea si wana michezo pekee bali hata katika watendaji wa kazi katika taasisi mbalimbali. Jacob Kapaya huyu hapa amefanya mazungumzo na Jia Hassan na hii ni ripoti yake.
Overconfidence sometimes inafanya mtu ajisikie kwamba ya anapatia, niko sahihi.
Yes, tumeshuhudia katika michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini pia katika mashindano mbalimbali, inawezekana ni hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Tumeshuhudia aina ya mabao ya wachezaji wakijifunga wao wenyewe wanapokuwa mchezoni. Inawezekana ufahamu sababu ambayo inaweza ikapelekea mchezaji akajifunga bao anapokuwa uwanjani. Nimemtafuta Mr. Jiwa Hassani ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya The Better You Limited, ni mshauri wa afya, jamii na saikolojia. Anatuweka wazi sababu ipi ambayo inaweza ikapelekea mchezaji akajifunga mwenyewe na kuzitikisa nyavu zake.
Sababu huenda ikawa ni mbili. Sababu ya kwanza ni emotions, yani alikuwa katika hali ya kufurahi kupitiliza, au jambo alikuwa yani kama kwa sababu confidence ikiwa juu zaidi, overconfidence sometimes inafanya mtu ajisikie kwamba ya anapatia, niko sahihi. So confidence hiyo inaweza kapelekea mtu akatenda bila kuwa na analytical ile thinking, tuseme kutafakari kwa kina. Kwa pasi aliyoitoa kwa kipa, hakuangalia engo gani apige, kipa alikuwa upande gani na angepiga vipi, huenda angefanya vizuri zaidi, kwa sababu kama alikuwa kipindi cha emotions, kipindi ambacho ana furaha kupitiliza au anajiamini kupitiliza, basi huenda akafanya makosa. Mwanadamu yoyote akiwa katika hali hiyo huwa hukosea, na wala sio yeye tu. Hata sisi mara ngapi tunatunza pesa kwa kuzirusha, mara ngapi tunafanya makosa kwa sababu tunapenda vitu sana tukapendelea wengine. Kwa hiyo swala la makosa la emotions iko hivyo. Jambo la pili ni kosa ambalo tunalifanya pale ambapo hatupo committed katika nafasi zetu ambazo tunazo. Pale ukiangalia golikipa, yeye nafasi yake alikuwa anaiona kabisa mpira unapigwa kutoka mbali na alikuwa eneo lile. Kwa hiyo kwa nini tumlaumu sana Chasambi kwa upigaji mpira ule na tusimlaumu pia kipa kwa kuwa aliona mpira unapigwa hakujiandaa vizuri? Kwa hiyo ni kosa la kila mtu anafanya. Kwa hiyo kwa wachezaji uwanjani huwa kipindi ambacho adrenaline rush, hormone adrenaline ikiwepo juu, tunasema anakuwa katika tension ya kutaka kushinda, tension ya kufanya zaidi, huenda fikra ikawa iko pembeni kidogo katika baadhi ya makosa tunayofanya. Kwa hiyo tusimhukumu ndugu yetu, bali tumsaidie kwa kumfariji, lakini pia ni kipindi ambacho kama Faisal Salum alikipitia kipindi kile, bila kuwa na ukaribu wa wachezaji wa mpira kipindi hivi vigumu, huenda tukawafanya wajilaumu, wajidhuru pia, kwa sababu jamii inawaattack vibaya wakidhani kafanya makusudi akanunuliwa. Kimsingi ni hali ya mihemko. Ukiwa na furaha kupitiliza au ukiwa na hofu kupitiliza, huenda ukatenda makosa muda wowote.
Lakini pia Mr. Jiwa ametuma ujumbe kwa wadau wa soka ikiwemo na wachezaji ambao wanahusika uwanjani.
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa kila mchezaji, tunasema ni ile kuchukua self image au self concept before the game. Unajichukua, unajivaa sura ya wewe, unajionaje kama nani kabla hata ya mechi kuanza. Unapokuwa umechukua sense ile kwamba mimi ni tegemeo fulani muhimu humu ndani na lolote ambalo nitalofanya uwanjani nitakuwa accountable baadaye, basi huenda makosa mengi ambayo ungeyafanya kiholela ukuta unayapunguza. Watu kabla ya game yoyote lazima waweze kufanya mind scanning, ujitazame, ujione, alafu ujione unavaa sura gani, alafu mwisho wa siku commitment yako ya ndani ya uwanja inakuwa ya tofauti na mtu ambaye ameingia uwanjani just by the way, mimi nitapangwa tu, mimi ni first 11, nipo nipo nipo. Hapana, self image, self concept ni muhimu sana. Tunapaswa kuichukua hii kama changamoto mpya na tujifunze pia kupokea mapito yote. Kwa ndugu yangu Chasambi, take it positive, jifunze kwa ulipokosea ili kesho usirudie tena, kwa sababu bila kukosea vitu vipya huwezi kujifunza, na bila kukosea huwezi kujua kitu kingefanywa vipi next time ili usirudie makosa. Kwa hiyo kukosea ni sehemu nzuri muhimu ya kujifunza.
Aina ya bao ambalo Ladack Chasambi amejifunga hapo jana linauma vibaya mno. Ukitaka kuamini kauli hii, kawaulize mashabiki wa Simba. Lakini pia aina ya bao ambalo amejifunga hapo jana ni miongoni mwa mabao mazuri sana. Ukitaka kuamini hili, waulize.